50,000, mama kafanya hivi, alafu ndio watoe watu. Sasa unaponiambia nianze kuhubiri mimi sio Mwamposa, sijaja kutoa pepo. Nikianza toka toka toka, wewe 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 wewe, haya mambo sisi tunayajua. Mimi na miaka mingi na haya mambo, na miaka mingi na haya mambo, sijaanza leo. Nikikupa jina langu la Facebook utanikuta mpaka 2000 na hii kitu niwaambieni sasa na nyie mliopo hapa, ili mtu atoke mtie hasira.
Nipo Kifuru, nipo Kifuru, nipo Kifuru, nakaribia Gaza, nipo Kifuru, nakaribia Gaza, nakuta watu barabarani hapo kibao, watu hapo kibao barabarani, kelele kelele zote, kelele zote.
Umeshaona? Umeshaona?
Oya! Oya, tupo sana, tupo sana, tupo sana.
Fungua video. Oya, fungua video.
Oya, tupo Kifuru, naelekea Gaza, naelekea Gaza, kelele kibao mtaani. Nipo hapa Kinyerezi, naelekea Gaza.
Hizi kelele ndo sitaki. Fungua video tuone unachofanya. Fungua video. Sasa masuala ya hii nini?
Tunaelekea wanangu, siwezi kufungua video saizi ni usiku, saizi ni usiku, hauwezi kuona chochote.
Bana, hebu tulia. Hebu tulia tu. Wewe mimi tulia kwanza, tulia kwanza. Tulia, tulia, tulia. Watu wanaoandamana hawako hivyo. Tulia. Mimi ni mtaalamu wa hivi vitu. Tulia, tulia kabisa, usitake kuchanganya watu. Tulia. Hakunaga maandamano ya hivyo. Wewe tulia. Pigia simu watu wa huko huko, sio wa huko kwenye live. Alafu mkishakuwa wengi tutajua. Maswala ya kuja hapo unapiga kelele mimi sipendi. Nimekuona muda mwingi kila nilikuwa chini huku nakusikiliza. Wewe tulia. Sikilizeni jamani. Kama nakosea basi, lakini bila kuwatia hasira hawa watu uwatoi nje. Lazima uwatie hasira kwamba tumeuliwa watu kadhaa, ni lita ngapi za damu. Kwa nini wewe unajua uwezi ukamwambia tu mtu toka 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 toka. Mwingine anataka maumivu, mwingine anasubiri maumivu. Muumize kifikra, muumize moyo wake, moyo ufadhaike. Kwa mfano kama mimi hapa nikiongea sana mpaka naingiwa hasira na huzunika na kasirika. Kwa sababu nini? Yale maneno nazidi kuyaongea yanakuwa yananichoma moyoni. Lakini nikifika tu nianze kusema eti toka, yani kama vile yani sijui, lakini mtanisaidia labda wengine. Mimi siwezi kuhamasisha kwa njia hizo. Mimi nahamasisha njia kwa kumkasirisha mtu kwanza. Mtu ajue kwamba Mwigulu Nchemba jina sio lake. Kwa nini anaongea upuuzi huo? Mtu anajua kumbe Mwigulu Nchemba jina sio lake. Kaiba jina la mtu. Kwa hiyo tokeni, hata waziri mkuu mlionaye ni feki. Ni feki. Kwa hiyo vitu kama hivyo unamtia hasira mtu. Sio ufike tu unamwambia mtu toka, si mimi sio Mwamposa natoa mapepo. Hapana. Tuwatieni watu hasira. Mama kaua watu 10,000, magazeti yote duniani leo yameandika. Tia hasira, mtu anaenda kwenye magazeti anaumia, anatoka. Piga nondo dakika 2, toa mtu dakika 2. Piga nondo dakika 10, toa, hamasisha dakika 10. Yaani weka hafu hafu. Au piga nondo sana, mtoe mtu. Hiyo itasaidia. Sijui, lakini maana naweza nikaongea nikaondoka hapa nikaanza kupondwa, siwezi kujua, lakini kila mtu na mfumo wake. Mimi kwangu mimi ni hivyo kwamba lazima nimtie mtu hasira alafu ndio akasirike. Hata ugomvi tunafanya hivyo. Hata zamani tulipokuwa watoto wadogo tulikuwa kuna kamtindo fulani, unaweka vimichanga kwenye mikono, anakuja mtu anaanza kusema atakayepiga hapa si piga hapa na unalipa nkwenzi zangu. Unaona, unapiga hivi alafu linakuja litoto naanza kukukoa kichwa. Unaona? Yani akikukoa, yani hata mjagombana, hata mjuani, hata mjafanyana kitu. Akisha kukukoa pale unasikia maumivu, inakuwa hasira, ngumi zinaanza. Sijui kama mlipitia hako kamchezo wakati mko watoto. Ndio hivyo sasa. Yani hapa mimi napiga nondo kwanza ili mtu nimchukize. Nikishamchukiza namtoa sasa. Anakuwa na maumivu, anajua kabisa hili mama limeua, hili mama hivi, huyu mama ni kiburi, alafu mtu anatoka. Hawa watu tusiwape mwanya, hawa UVCCM tusiwape mwanya. Ukiyakuta kama hapa, yapige nondo kwanza hata yenyewe kwamba ni majinga, ni mabumunda, alafu unawatoa na watu. Nadhani mmenielewa. Mimi nimemaliza. Asanteni.
Unajua leo niko nje, si unajua tena ndo mnasikia mafataki fataki, sio mbaya sana. Asanteni kwa herini jamani. Kama nimewachukiza sawa, lakini kama mmeona nondo zinafaa, tumshukuru Mungu mwaka mpya huu. Ila we nakupiga nyundo hata kama ni wakwetu. We unayesema Brother Sama unazingua, nakupiga nyundo. Mimi si ni moderator hapa. Wa kazi gani? Nakupa bloki. Mimi ni moderator hapa. Kwani nimekukosea nini? Kwani wewe lazima uandike hivyo? Mimi sijakukosea kitu. Naweza kuta ni UVCCM tu wewe. Okay jamani, mimi nazima mic. Asanteni. Vigezo gani? Kwa vigezo gani? Tandika kwenye utosi yanakuwa anasema shu. Dawa yao ni kuyaongeza na kwenye ugoko. Unapiga nyundo wa kitosi, una utosi, piga na kwenye ugoko, yanaumia kabisa. Ukiliona hapo chini, na kuna mmoja anaandika huko, eti kaka Sama usipige nyundo, kidogo nikutandike na wewe. Mimi hata kama nakujua nakupiga afu naondoka, live sio yangu. Mimi si nimepewa moderator. Nakutandika tu naondoka, utaenda ukajuane na host. Wewe hata nikikuona unajua hapa. Maana kuna mmoja nimetandika mtu hapo. Wewe unampiga nyundo wani na kutandika nawe kama nakujua na sepa. Live sio ya kwangu. Kwa hiyo hapa pigeni nondo hawa watu bana. Hawa watu sio wa kuwaacha. Hawa watu sio wa kuacha. Piga nondo watoe watu. Ndio maana napiga nondo afu nasemaje jamani, Dar es Salaam tuko milioni 7. Siku tukikubaliana tutoke 500,000, si tumekomboa nchi. Kuna tatizo gani? Nikiongea hivyo kuna tatizo gani? Tutoke watu 500,000. Leo tukiamua usiku wa leo ni pazuri sana. Tukitoka tukubaliane kule kule, tutapigiana simu wapi tukakiwashe. Lakini tusiseme location watatufata. Kwa mfano kama saizi kwa Mwamposa si mnaona ulinzi? Location tutapeana huko huko, kama huyu anayepiga piga kelele na kabodaboda kake, sio kakuja kupigia hapa. Akapige bodaboda kule, apige kelele kule kule, akikutana na watu kule, oya twende, oya, asilete hapa kwenye live. Hapa kwenye live analeta vu. Hapa kwenye live analeta vu. Hapa kwenye live analeta vu. Hapa kwenye live analeta kwanza hapa. Sasa anakuja hapa anaanza hey, nimefika, nina mteja nimefika huku. Ili iweje? Au ndo amepata bando tu naye anataka asikike. Sikilizeni jamani. Mimi ninachoongea ninahamasisha watu wakasirike kwa sababu ni ya kweli tunayosema. Vijana wameuliwa zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo lazima tuumie, tusisahau huu msiba, tusiufanye huu msiba uwe sherehe. Kama wanavyokuja hawa wakina Msigwa wanaleta Harmonize na Kajala. Hatutaki upumbavu Harmonize na Kajala, hatutaki upumbavu huo. Sisi tushikilieni hapo hapo. Sisi tushikilieni hapo hapo. Usiku wa leo ni pazuri sana, watu waungane huko huko, nyewe wenye bodaboda mpasiane huko huko. Mkishakuwa wengi ndio unaweza ukaja hapa kufungua. Umeshaona? Kwa hiyo sisi tuko vizuri bado. Bado tuko vizuri sana na bado tunapendwa na bado watu wanatuamini sana. Sisi ambao tunaongea hizi live za ukweli. Hizi ni live za ukweli zinazopambania damu ya hawa vijana. Kwa hiyo watu wa Dar es Salaam wana opportunity kubwa ya kuikomboa nchi kwa sababu ndio sehemu kubwa. Nepal walikombolewa na Kathmandu mji mkuu. Madagascar, Antananarivo wamekombolewa na mji mkuu. Kwa hiyo Dar es Salaam na nyie hapo watu wa Dar es Salaam nyie ndio watu wanawasikiliza. Alafu mko wengi, mko wengi sana. Nchi pale inabebwa kiulaini tu. Hawa mapolisi hawana ubavu sasa hivi wa kupiga mtu kama tutakapokuwa wengi kwa pamoja. Ndio maana sasa hizi wanaenda wanavizia bodaboda mmoja mmoja huko wanatungua. Lakini tukiwa wengi pale hawawezi kufurukuta. Kwa sababu sasa hivi wana kesi ya kujibu na ile kesi itawapeleka tu. Mimi nakwambia kwa makesi na hivi wanavyowatakaga Waafrika ndio wanao hiyo kesi waga sana ni zao pale. Watakwenda. Wakina Charles Tyrus na wenyewe walikamatwa. Watakwenda na wenyewe. Kwa hiyo tukubaliane jamani. Dar es Salaam ndio tunawategemea.
Ni rahisi kuwakusanya watu mkajua kabisa kama ni kitambaa cheupe, kama ni wapi, mkalianzishie kule kule, sio kuja hapa kwenye live, we mimi nimefika. Yeah. Sasa sisi unakuja kutuambia tufanyeje? Haka hao kwenye live wengi utakuta wanakaa Ulaya, wengine wanakaa huku, umeona? Kwa hiyo ni hivyo. Mimi kwa kweli nimemaliza. Heri ya mwaka mpya. Najua nyumbani mmeshakula saa hizi mna dakika 35 juu. Nani One Love, nadhani wewe huko nyumbani. Heri ya mwaka mpya. Juno sijui wewe South Africa sijui saa ngapi. Anyway, hatupishani sana. Kwa hiyo basi jamani, ndio hivyo.
We kaka, sipo South Africa mi. Sipo South Africa, nimekimbia kitambo. Oya we, nikao South Africa wanifinye, nimekimbia, nipo Russia mimi.
Okay. Okay.
Nipo Russia, nipo Russia moja, waje huku kwa Putin.
Kudadadeki. Hawatuwezi. Hawatuwezi.
Ah, niliondoka.
Kudadeki.
Oh, South Africa sio chaka.
Hawatuwezi sisi. Hawatuwezi sisi kwa kweli.
Sisi tutawapiga nyundo hivi hivi tu.
Saa hizi ndo mambo yenyewe. Piga nyundo hivi hivi, yani hawana ujanja saa hizi.
Ah.
Na alafu na nyie mlioko Bongo saa hizi pigieni ma VPN tu baba. Hapo One Love utakuwa unaonekana huko basi sijui huko Ukraine. Piga manondo ya hivyo. Hamna kuwaacha hawa. Hizi nondo zetu zinawachanganya hawa, nyie msione hivyo. Okay basi, karibu dada nani. Mimi natoka kabisa jamani. Asanteni sana.
Asante kaka Sama. Juno karibu. Pengine jamani tutaptapu screen.